Bwana ni mwema
Wakati wote.
wakati wote.
Bwana ni mwema.
Basi nipende kuwakaribisha tena katika jioni ya leo tujifunze somo zuri ambalo tutakwenda kuangalia, somo ambalo litakwenda kutuonyesha namna gani ya kuvaa na namna gani ya mtindo wa maisha ambao tunapaswa kuishi kama Wakristo. Somo letu la jioni ya leo lina kichwa kinachosema, je, tuipambe miili yetu kwa namna gani? Kwa wanaoandika, je, tuipambe miili yetu kwa namna gani? Kwa sababu Biblia ni kiongozi wetu ambaye anatuonesha jinsi gani ya kuipamba miili yetu. Kabla hatujaomba, tutaanza kusoma Petro wa kwanza 3 fungu la 3 hadi la 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 fungu la 3 hadi la 5. Nitalisoma kama ilivyoandikwa. Anasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana, katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Basi niwakaribishe, kama una nafasi tupige magoti ili tumuombe Roho wa Mungu azidi kutuongoza tujifunze vyema. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu unayeketi mahali pa juu mbinguni, asante kwa ajili ya wema na ulinzi wako. Asante kwa fursa hii njema uliotupatia sisi kujifunza miguuni pako, mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji anayetufuatilia. Tunakusihi, tunakualika wakati huu Roho wako mwema awe pamoja nasi, tufundishe sawasawa na maelekezo yako, ili tukaisikie sauti yako, na si kuisikia tu, tukaishi maelekezo utakayotupatia kutoka katika maandiko yako matakatifu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, utatuongoza vema na kutufundisha, kwani tumeomba tukiamini kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia, karibu sasa tuangalie namna gani ambavyo tunapaswa kupamba miili yetu. Tutaenda moja kwa moja kupitia mambo ambayo tumeyasoma katika kitabu hiki cha Petro wa kwanza sura ya 3 fungu la 3 hadi 5, kwamba hapa yametajwa mambo matatu. Moja ni kusuka, lakini kingine ni kujitia dhahabu, na cha tatu ni kuvalia mavazi. Tutakwenda kuangalia moja baada ya nyingine. Katika swala la kusuka nywele, tutakwenda kuona mitindo mbalimbali ambayo ni machukizo kwa Mungu. Angalia hapo kwenye skrini yako mitindo mbalimbali ambayo inapita hapo kwenye skrini yako, utaona namna ambavyo watu wa kidunia wanajipamba. Wanasuka misuko ambayo ni machukizo kwa Mungu. Lakini pia kusuka kumekatazwa. Neno kusiwe kujipamba kwa nje ina maana kwamba hatupaswi kujipamba, yani hatupaswi kusuka. Neno kusiwe kujipamba linakataa, yani linakanusha Kwamba haya mambo hatupaswi kuyaiga. Kama unavyoona kwenye skrini yako hapo, tutakwenda kuangalia kwamba Mungu anayo makusudi maalum kwa ajili ya watu wake. Tunapoelekezwa namna ya uvaaji, namna ya kusuka nywele, yani mtindo wa maisha kwa ujumla, Mungu ana kusudi maalum. Ni kusihi mpenzi msikilizaji pamoja na mtazamaji, tufuatilie tu kwa umakini, utapata kitu hapa. Tutakwenda kuangalia mafungu mbalimbali katika maandiko matakatifu, lakini pia tutakwenda kuangalia nukuu mbalimbali za roho ya unabii ambazo zimeelekeza namna gani tunapaswa kuonekana kwa nje. Lakini pia kuonekana kwetu kwa nje kunawakilisha kilicho ndani. Kwa hiyo kile kinachoonekana kwa nje ndicho kilicho ndani. Unapokuwa ukionekana vibaya kwa nje, ina maana ndani ndivyo ulivyo. Katika usukaji wa nywele, wapo ambao wamejaliwa nywele. Wenzetu wazungu, nywele zao ndefu ni za asili. Lakini kwa sisi wengi wa Afrika tunalazimisha yani nywele zetu ziwe ndefu wakati yani sio asili yake. Kwa moja kwa moja tunaona kwamba tunapingana na yani tunapinga uumbaji wa Mungu. Mungu anakusudi kukuumba wewe kwa namna ulivyo na nywele zako za asili kabisa, za kiasi, sio ndefu, sio fupi, lakini Mungu ana makusudi. Wewe kuwa mweusi sio kwamba Mungu alikuwa hajui kwamba watu wote tunatakiwa tufanane. Hapana. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni stadi, anadhihirisha uumbaji wake kwa mtu mmoja mmoja kwa namna ambavyo yeye anapendezwa. Kwa hiyo unapokuwa ukifanya marekebisho fulani, unavuta nywele mpaka zinakuwa ndefu, unazilazimisha. Yaani wadada wengi wanaosuka wanapitia mateso lakini wanayavumilia. Sijajua ni kwa nini, lakini ni kwa sababu tu tunapenda kujionesha, yani kuonekana wazuri, kuonekana yani kuonekana kwa ulimwengu. Hadi Wakristo tumesahau kwamba sisi tunapaswa kuwa chumvi na nuru ya dunia. Tumekuwa tunauiga ulimwengu, tunawaiga wanamitindo, tunawaiga wasanii akina Diamond wanasuka, japo ni wanaume lakini na wao wanasuka, wana mitindo ya ajabu wanasuka. Na Wakristo wengi wameiga kutoka kwa hao wana mitindo. Kwa hiyo nikusihi mpenzi msikilizaji na mtazamaji unayetufuatilia, turudi katika misingi ya Biblia. Biblia ndiyo msingi ambayo Wakristo tunapaswa kujifunza kutoka kwenye maandiko matakatifu, na sio kuwaiga wanamitindo ambao hawataweza kutufikisha mahali popote. Zaidi ya yote wanaweza kutupoteza, lakini sio kutuokoa. Kama unataka wokovu, wokovu unapatikana kwa njia ya kutafuta. Au wokovu hauji tu hivi hivi, yani huwezi kuokolewa tu hivi hivi ukiwa umekaa, lakini utaokolewa pale unapoutafuta wokovu. Maandiko yako wazi, Mungu anataka tuweje, tuonekaneje. Vile tunavyoonekana ndivyo ulimwengu unahubiriwa kupitia tunavyoonekana. Kwa hiyo ni juu yako kwamba hubiri Ambalo watu wanalichukua kupitia namna unavyoonekana wewe. Je, ni la kumwokoa au la kumpoteza? Kwa hiyo jukumu linabaki kuwa kwako wewe Mkristo ambaye unajidai kwamba wewe ni chumvi ya dunia lakini ni nuru ya ulimwengu. Hebu tuendelee kuangalia kujitia dhahabu katika kipengele cha pili kilichozungumziwa hapa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Kuna kipengele cha kujitia dhahabu. Kujitia dhahabu hapa tutakwenda kujikita sana katika vitu vya thamani kama hereni, mikufu, bangili na vingine vingi ambavyo watu wamekuwa wanavaa kujipamba. Lakini hivi vyote tunaona kabisa Wasabato wengi pia na ambao hata sio Wasabato, lakini wanatamani siku moja kuwa wafuasi wa Kristo. Hivi vitu havipaswi kuonekana katika miili yetu. Mungu amekwisha kutupamba, vile tunavyoonekana ndivyo ambavyo yeye anapenda kutuona tuendelee kuonekana hivyo hivyo. Tunapokuwa tukiongeza vitu, Mungu anakuwa anachukizwa. Yaani tunakuwa kinyume na Mungu, yani ni kudharau uumbaji wake kwa maana nyingine. Hivi vitu vimekuwa vikivaliwa, mikufu shingoni, hereni. Zamani zilianza masikioni, lakini sasa hivi puani. Yaani vitu vya ajabu kwenye kitovu watu wanavaa hereni hizo. Lakini ni vitu vya ajabu ambavyo vingine ni ibada za sanamu ambazo hazina maana kabisa. Kwa hiyo wewe unayenifuatilia na kunisikiliza, unaposikiliza somo hili, na ninakuomba tu chukua maamuzi ya kubadilika sasa. Maana muda utafika hautaweza kusikia sauti ambayo inakubembeleza kukutoa katika upotevu. Wakati utakuwa umeisha na utakuwa umechelewa. Lakini kingine tutaangalia kuvalia mavazi. Kuvalia mavazi hapa haina maana ya kwamba tusivae mavazi. Hapa tutakwenda kuangalia mavazi ambayo yanazungumziwa ni fashion za gharama, yani mavazi ya gharama kubwa yanayovaliwa kwa muda mfupi. Ukisikia fashion ni mavazi yanayotoka kwa wakati, yani linatoka hili, linakuja hili, linakuja hili. Kwa hiyo linapotoka fashion moja likija lingine, hilo wanasema limepitwa na wakati. Kwa hiyo inawekwa pembeni. Kwa hiyo vijana wengi wameingia katika utumwa wa mavazi. Yaani huu ni utumwa wa mavazi ambao vijana wengi wameingia humo na wamekuwa wakipoteza pesa nyingi, gharama nyingi kwa kununua nguo zinazovaliwa kwa muda mfupi na kutupwa. Na tukumbuke kabisa pesa tulizopewa sio kwa ajili ya, yani sio kwanza sio zetu, ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Sasa jiulize wewe unayevaa fashion, nguo za gharama hizo zinapotoka, kila fashion inayotoka na wewe umo. Yaani ikitoka fashion hii tayari na wewe unaanza kuhangaika kutafuta pesa kwa ajili ya kununua ili usipitwe na fashion hiyo. Jiulize kwamba unafanya kazi ya nani? Je, pesa ulizopewa ili zifanye kazi ya Mungu unazifanyia kazi ambayo unatakiwa uisapoti huenda wakati mwingine, au hata kuokoa roho yako? Maana vijana wengi tumekuwa tukidili sana na muonekano wetu wa nje, lakini sio kuokoa roho zetu, sio muonekano wa ndani kama maandiko yanavyotuambia.
Sio kudili kuandaa mioyo yetu, lakini tumekuwa tukidili na mavazi. Na mimi nataka nionekane kama fulani. Mwanamitindo amevaa hivi na wewe nataka uwe mwanamitindo. Sasa unajiuliza, mimi ni Mkristo, ni Msabato, ninadai kumwamini Kristo, lakini bado ninavaa kama walimwengu wanavovaa. Ndiyo maana leo dunia imehamia kanisani. Yaani ulimwengu umo kanisani. Kwa sababu mitindo, mavazi, fashion ya ajabu wanavaa ambao wanajidai kuwa wafuasi wa Kristo, na wamo kanisani humo humo. Tunabanana humo humo kanisani. Ndiyo maana msemo huu umekuwa ukitawala sana kwa watu wanaotutazama nje, kwamba Wasabato walikuwa zamani. Dini ya kweli ya Kisabato ilikuwa zamani. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo Wasabato wote ukifika kanisani wengi wanasuka. Kwa sababu ukifika kanisani Wasabato wengi wamevaa nusu uchi. Kwa sababu leo ukifika kanisani wana mitindo wapo kanisani. Yaani wamevaa kama wana mitindo, hakuna tofauti. Nguo ambazo zimewabana, zimechora miili yao, yaani mambo ya ajabu ajabu. Viongozi wapo wamekaa wametulia. Ndiyo maana leo ukifika kanisani utakuta watu wote ni wageni. Kama kweli wewe ni Mkristo ambaye unaishi ukweli wa leo, mtindo wa maisha ambao umeelekezwa katika maandiko, kama unaishi ukweli, ukifika kanisani utakuta watu wote ni wageni. Na ndiyo maana dhambi nyingi zimejaa kanisani, tamaa zimo humo, kwa sababu ya namna ambavyo washiriki, mabinti, vijana wa kiume wanavovaa. Leo utakuta modo zipo kanisani, nguo zilizobana kwa wanaume zipo kanisani, nguo za gharama ya juu ambayo ni ya wanamitindo wa nje, vijana wetu ndo wanavivaa. Mungu atusaidie kwa kweli. Unapopata somo hili, chukua maamuzi ya kubadilika. Kaa chini utafakari. Je, wewe unamwakilisha Kristo katika ulimwengu huu au unamwakilisha shetani? Maana usipokuwa upande wa Kristo, lazima tu utakuwa upande wa mpinga Kristo. Shetani ni mjanja kuliko tunavyofikiria. Shetani ana mbinu nyingi kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo ondoa tamaduni katika akili yako, ondoa mapokeo katika akili yako. Embu ruhusu Roho wa Mungu, ruhusu maandiko ya kubadilishe unapopata somo hili. Kubali badiliko ambalo Kristo anakupatia kupitia maandiko matakatifu, lakini kupitia roho ya unabii. Mungu anayo maelekezo ya namna gani unapaswa uonekane ili umwakilishe yeye. Mavazi, katika swala la mavazi hapo tutawazungumzia pia na wanaume ambao wanavaa nguo za kike. Angalia hapo kwenye skrini yako utaona wapo wasanii wengi. Kwa kweli ni mambo ya kutisha. Watu wanatamani hata kubadilika, yani hatamani yeye vile alivyo, yani anatamani awe mtu mwingine.
Maana kusuka kwa mwanaume inamaanisha anatamani kuwa binti. Japo hata binti haruhusiwi kusuka, labda uwe mzungu uwe na nywele zako za asili. Na nywele za asili haina maana ya kwamba uanze kuzisuka kwa mitindo kama unazoziona hapo kwenye skrini yako. Kama ulizokwisha kuziona kwenye skrini hapo, tumezipitisha hapo, zinapita mitindo ya ajabu. Kwa wanaume kusuka nywele, lakini kuvaa pia nguo za kike kama tulivyoona kwenye somo lililopita. Tuliona watu wanavaa nguo za kike kabisa, lakini wadada wengi na wao wanavaa nguo ambazo si zao, suruali. Lakini pia tunamuona hata mwenyekiti wetu wa conference, muone hapo na mke wake, mke kavaa suruali na yeye kavaa suruali. Sasa utakuja kugundua kwamba hapa inakuwaje. Lakini pia waangalie hao viongozi, yupo Teddy Wilson hapo kavaa sketi, japo anasema ni tamaduni, lakini kwa sababu sisi tuna tamaduni moja tu ya Kristo, siwezi kukuelewa kuniambia kwamba tena wewe ni mfuasi wa Kristo una tamaduni yako, una tamaduni unayoifuata. Hiyo haiwezekani, kwa sababu wote tu wafuasi wa Kristo. Ina maana tuna tamaduni moja inayotuongoza, tamaduni ya Kristo, maandiko matakatifu, roho ya unabii ndio mwongozo. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba huu tayari ni ushoga ambao tulikuwa tunausikia kwa wenzetu. Ushoga tunauona kwa viongozi wetu wa kanisa. Wewe kutaka, yani wewe kusuka nywele na wewe ni mwanaume, unavaa sketi na wewe ni mwanaume, ina maana una tayari unatamani kuwa binti, na maana yake wewe ni shoga. Shoga ni mtu ambaye anataka, yani yeye angezaliwa hata awe binti badala ya kuwa mvulana mwanaume, yani jinsia ya kiume, anatamani awe jinsia ya kike. Lakini wengine wanatamani kuwa jinsia ya kiume. Lakini hapa pia tutakwenda kuangalia unyoaji kwenye swala la kusuka nywele kwa wadada tumeshaona, lakini pia kwa upande wa wanaume tutakwenda kuangalia na wadada pia swala la unyoaji. Twende tusome kitabu cha Mambo ya Walawi 19 fungu la 27. Tusome hapo Mambo ya Walawi 19 fungu la 27. Anasema, msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. 28, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Hapa tutakwenda kuangalia namna ambavyo Mungu anataka tuonekane. Unyoaji. Kunyoa denge ni kumaliza nywele za pembeni huku, alafu kuacha nywele huku juu. Hiyo ndo kunyoa denge. Lakini hiyo sio kwa wanaume tu. Wapo mabinti wananyoa hivyo. Ni dhambi. Yaani hakuna neno lingine la kuelezea kwamba au kubembeleza au kupapasa. Kwa sababu Mungu amesema tusinyoe denge. Ina maana tayari tukiwa tunafanya hivyo ni dhambi.
Ingine pia kunyoa mitindo mbalimbali, mitindo kama unayoiona hapo kwenye skrini yako. Mitindo yote hiyo imetokana na shetani. Maana mtu aliye kinyume na Mungu ni shetani. Kwa mitindo yote anayoleta, hata mitindo anayosema mtindo mnyoo wa kisabato ni dhambi. Yaani huo mnyoo wa kisabato wanaousema ni mnyoo wa kishetani, wala sio wa kisabato. Maana Mungu hajaelekeza namna ya kunyoa. Haturuhusiwi hata kuchonga nywele zetu. Haturuhusiwi kupunguza nywele, mara kuacha zingine ni ndefu, mara zingine ni fupi. Na ndo Wasabato wanasema huo ni mnyoo wao. Za chini zinakuwa fupi kidogo, za juu ndefu. Kwa ni mnyoo ambao wanadai ni wa kisabato, lakini sio mnyoo wa kisabato hata kidogo. Maana haupo katika maandiko matakatifu. Maandiko ya matakatifu yanatuambia tusinyoe mitindo ya aina yoyote. Tusinyoe denge, tusipunguze nywele mara zingine fupi mara zingine ndefu. Lakini hapo pia tutakwenda kuona katika fungu la 28 amezungumzia masuala ya kujichanja, kujichora miili yetu, kuweka alama za ajabu ajabu zinaitwa kwa yani michoro mbalimbali, watu wamejichora kwenye miili yao, michoro ya nge, buibui, lakini zingine tatu ambazo hazifutiki mpaka unakufa. Yaani mtu unaamua kujiwekea sura ambayo hata mtu akikuona tu unatisha. Yaani unajichora wadudu ambao Mungu amewaweka katika, yani Mungu amewaweka, amewaumba. Wewe ndo unajichora kwenye mwili wako, yani unajaa vituko vya ajabu mpaka unakuwa unatisha, ukikutana na mtu tu unatisha. Alafu ndo mtu anajidai kwamba yeye anaonekana vizuri. Yaani yote hii ni shetani kutuletea. Yaani shetani anatuletea vitu ambavyo tusiweze kumtafakari Kristo, tusiweze hata kuisikia sauti ya Kristo. Yaani maandiko matakatifu yasipate nafasi katika akili zetu, ili muda wote tuwe tunawaza tu hivi mtindo gani unatoka, na huu mtindo ukitoka hivi mimi nimejiandaaje kuwahi ili nisipitwe na fashion ambayo inatoka. Yaani kila fashion inayotoka we unawaza tu, hapa siko vizuri, sijui nifanyeje. Wengi wamejiingiza katika mikopo ambayo haina maana yoyote. Ni kwa sababu tu wanataka waonekane kwa nje. Lakini mpendwa, nikuambie, kuonekana kwako kwa nje hakutakusaidia kukuokoa, bali utapotea katika mitindo, utapotea katika kujipamba, utapotea katika dhambi unazozifanya. Maana zote kusuka, kujipamba kwa nguo za thamani ni dhambi. Haimaanishi kwamba tusivae tusipendeze, ila unatakiwa uvae nguo ambazo hata mtu akikuona tu anahisi kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Lakini sio fashion ambayo ukipita mtu anaona mwanamtindo fulani sijui amepita hapa ametokea wapi. Kwa hiyo ni wasihi Wasabato ambao wananisikiliza waliopo kanisani, lakini wewe mwana matengenezo ambaye unanisikiliza, lakini wewe ambaye sio msabato na ambaye unanisikiliza, wewe Mkristo ambaye unanisikiliza, ninakusihi turudi katika misingi ya maandiko matakatifu. Wasabato wengi tuliomo kanisani leo tumekuwa visababishi vikubwa vya wengi kurudi nyuma, kwa sababu Namna ambavyo tunaonekana, namna tunavyovaa, sio vile ambavyo tunawafundisha watu. Yaani leo Wasabato waliopo kanisani wamewapa wahubiri kazi kubwa sana. Yaani wamewapa wainjilisti wanaohubiri ukweli wa leo kazi kubwa mno. Wachungaji wetu wamewapa wahubiri wanaohubiri ukweli wa leo kazi kubwa sana. Maana mpaka unashindwa, mtu unamhubiri ukweli wa leo, lakini anafika kanisani anakuta wapagani wamejaa humo ndani. Sasa anajiuliza, mbona mimi bora hata, yani bora nibaki nilikokuwa kuliko kwenda kanisa la Waadventista wa Sabato. Limebaki tu jina, lakini tabia zote ni za kipagani zimejaa ndani ya kanisa. Kama unanisikiliza wewe ni mchungaji au ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninakusihi badilisha mtazamo, badilisha mtindo wa maisha ili usiwe wakala wa shetani ambaye anawarudisha waumini wanaokuja kanisani na kuwarudisha kule walikotoka, maana wanaona hakuna tofauti ya kuwa ulimwenguni na kuwa kanisani. Badilisha mtindo wako wa maisha ili uendelee kuwaokoa watu. Maisha yetu yatahubiri kama tutaamua kubadilika. Tusome kitabu cha Yohana waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu la 15 hadi 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la 15 hadi 17. Neno la Mungu linasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilicho duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Neno la Mungu linatuambia tusiipende dunia. Na yote hayo tuliyoangalia, kusuka nywele, ni vya duniani, havina nafasi katika maisha ya Mkristo yeyote. Mavazi, fashion hazina nafasi katika maisha ya Mkristo yeyote. Kuvalia, kujitia dhahabu, vitu vya ajabu, mahereni hayo yapo kanisani, lakini havina nafasi katika maisha ya Mkristo yeyote. Vyote hivyo ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Yaani wewe kila unachokiona unatamani na wewe ukivae. Kwa hiyo yote hayo hayana nafasi katika maisha ya Mkristo yeyote ambaye yeye anafanya mapenzi ya Mungu, na huyo ndiye atakayedumu milele. Tusome tena kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Hiyo utasoma mwenyewe hapo, inahusiana na swala la wanaume wenye nywele ndefu na wanaosuka. Ni aibu. Maandiko yanasema ni aibu. Kama nywele tu ndefu ni aibu, je, vipi kusuka? Vitu vingine ni vitu ambavyo tunapaswa tu kutafakari hata kwa akili ya wanadamu. Lakini ona hapo kwenye skrini yako watoto namna wanavyosuka, yaani watoto wanasukwa vibaya, Tunasema vijana, yani vijana tunawaandaa kwa ajili ya kanisa la kesho. Lakini ona hao watoto wamesuka mitindo ya ajabu ambayo yani ni chukizo kwa Mungu. Lakini vipi wazazi tuna jukumu gani? Maandiko matakatifu katika kitabu cha Mithali 22 fungu la 6. Twende hapo haraka haraka tusome. Mithali 22 fungu la 6 anatuambia nini? Mithali 22 fungu la 6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Vipi kuhusu wewe ambaye umeanza kumsuka mtoto wako toka haelewi hata maana, yani hajaanza hata kuelewa. Mtoto ana miezi ameanza kusukwa. Wanaanza kumsuka mabutu na mitindo mingine. Mimi mengine hata siyajui. Namshukuru Mungu kwa sababu sijawahi kutamani kusuka, lakini pia sipendi kusuka. Sijisifii, ila namshukuru tu Mungu kwa sababu ya chuki hiyo, kutamani vitu vya ajabu alioiweka ndani. Lakini pia nashukuru kwa sababu ya Roho wake ambaye anaendelea kutufundisha na kutufunulia mengi kila siku. Kwa hiyo mitindo ambayo unaona watoto wanasukwa, vijana wengi wanaendelea kusuka, ni makosa yaliyofanywa katika malezi ya mwanzo. Hicho unachomfundisha mwanao sasa hivi, mzazi unayenisikiliza, mavazi unayomvalisha sasa hivi, mzazi unayenisikiliza, nguo unazomvalisha sasa hivi, mzazi unayenitazama na kunifuatilia, sijui ni za namna gani. Kama ni njema, basi mwanao atakuwa na misingi imara. Lakini kama mwanao unamsuka sasa hivi haelewi, unamwandaa kuwa mwanamitindo mkubwa wa baadaye ambaye hata kuja kukuelewa hata siku moja, ambaye na yeye utadaiwa, maana ni kondoo ambaye Mungu amempatia umchunge na umfundishe kweli za Biblia. Lakini kwa sababu umeamua kupotezea malezi uliopewa, ndio maana unaona vijana wengi, wazazi wengi wameingia katika majuto. Wanasema mimi nilimfundisha vizuri. Hiyo inamaanisha kwamba Biblia inadanganya, kwamba wewe umemfundisha vizuri mwanao kweli katika misingi ya imani, katika neno la Mungu, kwamba Mungu ni muongo kusema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwamba Mungu anadanganya, sio kweli. Kuna sehemu ulifanya kosa. Kwa hiyo mzazi unayenisikiliza, ambaye una watoto unawalea, na ambaye unajiandaa kuwa na watoto, ninakusihi timiza ahadi hili la fungu la Mithali 22 fungu la 6. Jitahidi kumlea mwanao katika njia impasayo. Mvalishe mtoto nguo zinazomstahili. Mvalishe mtoto wako nguo ambazo ni zake. Watoto wa kike wanavalishwa suruali na sio nguo zao. Na wewe unayenisikiliza kama ni mmojawapo, chukua maamuzi ya kufanya matengenezo leo. Tutakwenda kuangalia kitabu hiki cha Ujumbe kwa Vijana. Kuna maelekezo hapa ambayo Mungu anaendelea kutupatia kuhusu muonekano wetu ambao tunapaswa kuonekana sisi kama Wakristo na kama wawakilishi wa Kristo katika ulimwengu huu. Ni katika sehemu ya 12 ambayo inahusu mavazi na mapambo. Tutakwenda kuangalia nukuu chache hapo, lakini nikusihi tu kama utakuwa na kitabu hiki Cha ujumbe kwa vijana, soma sura hizi kuanzia sura ya 117 mpaka sura ya 123. Ina vitu vya msingi sana kuhusu wokovu wako, kuhusu namna ambavyo wewe kijana unapaswa uonekane. Lakini sio kijana tu, Mkristo yeyote, mama unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, una jukumu la kufanya matengenezo katika swala la mavazi, swala la muonekano, namna tunavyopaswa kuonekana. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia nukuu chache hapa katika sehemu hii ya 12. Tutaanza na nukuu ya kwanza kutoka ukurasa wa 326 inayoanza na muonekano wa nje. Tutakwenda kuona hapo nukuu ya kwanza. Muonekano wa nje mara nyingi ni kipimo cha akili, na inatupasa kuwa waangalifu kuhusiana na alama tunazozionesha nje ili ulimwengu uhukumu imani yetu. Tunataka umfurahishe mkombozi wako kwa kutafuta kwa bidii yale mapambo ya ndani. Hivyo siku kwa siku, kwa msaada wa Yesu unaweza kuishinda nafsi. Kiburi na kupenda kujionyesha vitaondolewa kutoka moyoni na maishani. Unyenyekevu na upendo wa usahihi vitahamasishwa. Hivyo vijana wanaweza kuwa jeshi la askari waaminifu kwa ajili ya Kristo. Kinachoonekana nje, muonekano wako wa nje ni udhihirisho wa udhaifu wa akili yako. Sijasema mimi. Wewe unayevaa kimini, ina maana akili yako imekaa kama ulivyovaa. Yaani vile unavyoonekana ndio akili yako ilivyo. Sijasema mimi. Ni roho ya unabii imesema hivyo. Kwa hiyo fanya matengenezo. Nukuu nyingine, ukurasa wa 327 hapo hapo mwishoni kabisa, anasema vijana wapendwa, mtazamo wenu kuhusu mavazi kulingana na mtindo na kuvaa lesi na dhahabu na vitu vya bandia kwa ajili ya kujionesha havitaifanya dini yenu au ukweli mnaotangaza ukubaliwe na wengi. Bali matokeo yake ni nini? Sikiliza. Watu wenye utambuzi watachukulia juhudi zenu za kuipamba miili yenu kwa nje kuwa ushahidi wa udhaifu wa akili zenu na kiburi cha mioyo yenu. Nguo sahihi za kawaida na zisizo za kuigiza zitawapa sifa njema mabinti zangu. Sihitaji kutoa ufafanuzi mwingine zaidi, maana nahisi nukuu imejieleza kabisa vizuri. Kwa hiyo vile unavyoonekana kwa nje ni udhaifu wa akili yako na kiburi cha moyo. Maana chochote mtu anachokifanya mpaka kinakuja kuonekana kwa nje, ina maana tafsiri kwanza imeanzia ndani. Yaani mtu ameamua kuitafakari kwanza ndani, kuifanyia kazi ndani, mwisho wa siku akaja kuidhihirisha nje. Tuendelee kuangalia nukuu ili uendelee kuimarishwa. Tuendelee kuimarishwa, maana hata mimi pia ninaendelea kujifunza. Twende katika ukurasa wa 332 ambaye anasema mavazi na afya na usafi. Katika kipengele hicho cha afya na usafi anasema mavazi yetu yanapaswa kuwa safi. Uchafu katika nguo hutishia afya ya mvaaji kwa kuwa huchafua mwili na roho. Ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, lakini mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Ni katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3 fungu la 16 na 17. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine, Mungu hawezi kukaa sehemu chafu. Roho wa Mungu hawezi kukaa ndani ya mtu ambaye yeye ni mwanamtindo anapingana na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kamwe kukaa ndani yako. Roho wa Mungu hawezi kukaa ndani ya mtu anayesuka nywele mitindo ya kishetani. Roho wa Mungu hawezi kukaa ndani ya mtu ambaye anavaa vitu vya ajabu ambavyo Mungu mwenyewe amevikataza. Vitu mahereni, mabangili na vingine vingi vinavyofanana na hivyo. Roho wa Mungu kamwe hawezi kukaa ndani yako. Na nini maana yake? Utabakia kuwa Mkristo jina, kuwa msabato jina. Maana ndivyo ilivyo. Kama wewe tu unapingana na mtindo wa maisha ambao Kristo anakuelekeza, ambao maandiko matakatifu yanakuelekeza, ujue kwamba wewe unapingana na huyo roho ambaye unajidai kwamba anakaa ndani yako. Na maana yake ni nini? Kama unajidai wewe ni Mkristo, ina maana ni Mkristo jina. Kama unajidai ni msabato, ni msabato jina. Na itabaki kuwa hivyo kama hautachukua hatua ya kufanya matengenezo. Mungu akusaidie ufanye matengenezo. Tusogee hapo mbele katika sura ya 120 ukurasa wa 333 inayosema mvuto wa mavazi. Tutaangalia hapo aya ya pili ambayo anasema usahihi wa mavazi utamfanya mwanamke mwenye busara awe na mwonekano unaofaa. Tunaelewa tabia ya mtu kwa mtindo wa nguo aliyovaa. Mwanamke mcha Mungu mwenye kiasi atavaa kwa kiasi. Mwonekano mzuri, akili safi vitadhihirika katika uchaguzi wa vazi sahihi linalofaa. Mabinti wanaojiepusha na utumwa wa mitindo watakuwa mapambo ya jamii. Binti aliye sahihi na halisi katika mavazi na tabia yake huonesha kuwa anajua kuwa mwanamke mkweli ni mwadilifu. Usahihi katika mavazi ambao hufananishwa na maua ya kondeni yanayopendeza na yanavutia. Mwanamke unayenisikiliza, haupaswi kujitangaza kwamba wewe ni mwadilifu, kwamba wewe ni Mkristo, lakini vile unavovaa ndivyo unajitangaza. Vile ulivyo ndivyo unajitangaza. Haupaswi kupita mitaani, haupaswi kuingia nyumba kwa nyumba kusema mimi ni msabato. No. Utajulikana kuwa msabato kwa vile unavyoishi, kwa mtindo wa maisha unaoishi. Vinginevyo utabaki tu kuwa ulivyo. Utabaki kuwa msabato jina, kuwa Mkristo jina. Kama unataka kutoka huko, ya kupasa ufanye matengenezo. Hakuna namna nyingine. Hakuna namna nyingine ya kuweza kubadilisha jina ulilopewa sasa hivi. Namna pekee ni kuamua kufanya matengenezo. Namna pekee ya kufanya kutoka huko ni kuamua kufanya matengenezo, kutoka katika utumwa wa mavazi. Wengi tumekuwa tukijua kwamba ni utumwa wa dhambi tu, kumbe kuna utumwa wa mavazi. Na utumwa wa mavazi ni utumwa wa dhambi pia.
Mungu akusaidie, Mungu atusaidie sote. Tuendelee kuangalia nukuu ninapoelekea kumaliza. Nukuu hapa ninapoelekea kumaliza, anasema katika ukurasa wa 337 sura ya 122, anasema maneno ya maandiko kuhusu mavazi yanapaswa yafikiriwe kwa uangalifu. Inatupasa tuelewe kile ambacho Bwana wa mbinguni anakiafiki hata katika mavazi ya miili yetu. Wale ambao wanatafuta kwa bidii neema ya Kristo watatii maneno ya thamani ya maelekezo yaliyovuviwa na Mungu. Hata mtindo wa mavazi utahubiri ukweli wa Injili. Hautapata kazi hata kuhubiri Injili uliopewa. Hautapata kazi kuhubiri Injili uliopewa kwa nguvu. Lakini mtindo wa maisha unaoishi utahubiri Injili. Utakuwa sehemu kubwa ya Injili. Usidhani wanaotufuatilia na kututazama nje ni wajinga. Wanaangalia mtindo wa maisha tunaoishi. Yaani wewe mhubiri unayenisikiliza, wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, watu wanafuatilia mtindo wa maisha unaoishi kuliko unavyofikiria. Kama ulikuwa hujui, chukua hilo. Watu wanafuatilia namna unavyoishi. Huwezi kuhubiri kitu ambacho haukiishi na mtu akakuelewa eti akakufata. Hapana, haiwezekani. Ndio maana ninawasihi Waadventista wa Sabato, tubadilike. Mnawapa wahubiri majukumu makubwa, lawama ambazo hazistahili, kwa sababu ya kuibembeleza dhambi ndani ya kanisa. Sikiliza hii. Matengenezo yanahitajika katika ukurasa wa 335 anasema tunaona uovu unaokemewa na neno la Mungu ukishamiri kanisani. Wajibu wa wenye mamlaka ni nini kuhusiana na jambo hili? Je, mvuto wa kanisa utakuwa ule unaotakiwa wakati wengi wa washiriki wake wanatii maagizo ya mitindo badala ya maagizo ya Mungu? Tunategemeaje uwepo wa msaada wa Roho Mtakatifu wakati tunaruhusu vitu hivi kuwepo miongoni mwetu? Tukae kimya wakati mafundisho ya Kristo yanawekwa kando na wanaodai kumfuata? Vitu hivi vinawahuzunisha na vinawachanganya viongozi wa kanisa la Mungu. Je, dada zangu wa Kristo hawawezi kutafakari somo hili kwa uwazi na maombi? Je, hawawezi kutafuta kuongozwa na neno la Mungu? Muda unaotumika kushona mavazi ya mtindo ya ulimwengu ungetumiwa kujichunguza mioyoni na kujifunza maandiko. Saa zinazopotezwa katika kuandaa mapambo yasiyo ya lazima zingekuwa na thamani kubwa kama zingetumiwa kutafuta kanuni sahihi na mambo yenye tija. Moyo wangu unauma ninapoona mabinti wanaodai kumfuata Kristo wasiojua tabia na mapenzi ya Kristo. Vijana hawa wamedhihirika kula maganda, mapambo yanayong'aa ya ulimwengu huonekana kuwa ya thamani kubwa kwao kuliko utajiri wa milele. Uwezo wa akili ambao Ungekuzwa kwa kufikiri na kusoma, unakaa bila kazi. Na mihemko hainidhamishwi kwa sababu mavazi ya nje yanaonekana ya maana zaidi kuliko uzuri wa kiroho au nguvu ya akili. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji unayenifuatilia, ninatamani kuishia hapo, lakini nikusihi tu, matengenezo makubwa yanahitajika kufanyika. Matengenezo makubwa yanahitajika kufanyika. Wewe mchungaji uliyepewa jukumu la kukemea dhambi kanisani, ambaye umeamua kukaa kimya ukiendelea kuibembeleza dhambi, ipo siku utadaiwa kwa kukaa kimya kwako. Lakini hatutanyamaza kwa sababu huu ukweli umeendelea kufunuliwa kwetu. Tutaendelea kupaza sauti kuhusu hili swala. Wapo wanaopaza sauti zao kuhusu dhambi zingine ambazo zimeendelea kufanyika kanisani. Watumishi wa Mungu wapo wanaendelea kuhubiri masomo ambayo hayahubiriwi kanisani. Lakini Mungu ameendelea kutoa talanta tofauti tofauti kwa kila mhubiri ambaye anaendelea kuhubiri. We mhubiri unayenisikiliza, hubiri kile ambacho Mungu amekuamuru ukihubiri. Hubiri unabii uliofunuliwa. Hubiri matengenezo ambayo umefunuliwa kuhusiana na afya, na mimi nitahubiri kuhusiana na mavazi, na wengine wengi ambao watafunuliwa. Tutahubiri kile ambacho Mungu anatufunulia. Hatuwezi kuhubiri kile ambacho Mungu hajatufunulia, na hatuwezi kufanana hata siku moja. Kila mtu atahubiri kwa vile Mungu anavyomfunulia. Mungu akubariki. Mungu azidi kukutia moyo. Mungu azidi kukutia nguvu. Ufanye matengenezo kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu. Tufanye matengenezo. Tuendelee kumsikiliza Roho wa Mungu ili aendelee kukaa ndani yetu, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tusipofanya matengenezo, tusipoendelea kuifanyia usafi na kuendelea kujirisha kiroho kwa maombi, kwa kutafakari neno lake, Roho wa Mungu hawezi kukaa ndani yetu. Mungu akubariki, Mungu atubariki sote. Nikukaribishe ninapokwenda kuhitimisha. Karibu tupige magoti ili tuweze kupata ombi la baraka. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu unayeketi mahali pa juu mbinguni, asante kwa ajili ya wema na ulinzi wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako na rehema zako. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu na uwepo wako wa malaika watakatifu waliokuwa pamoja nasi toka tulipoanza kujifunza somo hili na hata tunapohitimisha. Jina lako litukuzwe. Tunakusihi Baba, yote tuliyoyajifunza hebu yakaweze kubadilisha mioyo na nafsi zetu, yakabadilishe mtindo wetu wa maisha, ili tukaweze kufanana na Wakristo wa kweli ambao ni wafuasi wako unaotarajia kuja kuwachukua katika ulimwengu huu, wakiendelea kukuwakilisha wewe kuwa chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Tunakusihi Baba, endelea kutuangazia mwangaza wako, endelea kutufunulia kweli zako zaidi na zaidi, ili tukaendelee kuishi maelekezo yako sawasawa na mapenzi yako. Mbariki mpenzi msikilizaji na mtazamaji anayeendelea kutufuatilia kwa njia ya mitandao, lakini walioko mahali hapa pia zidi kutubariki na Kutufunulia kweli zako zaidi na zaidi, katuandae kwa ajili ya ufalme wako. Hilo ndilo tamanio letu kubwa. Tunatamani Kristo anapokuja mara ya pili tuwe miongoni mwa watakao mlaki katika mawingu ya mbinguni. Endelea kutubidisha kuutafuta wokovu wetu, ili Baba tukaweze kuyarithi makao ya amani uliokwenda kutuandalia. Ndivyo tuombavyo, tukitumaini ya kwamba utaendelea kuwa nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina.
Amen.